Ya Musa.
Naona ya Firauni. Mbona umeshtuka mjomba?
Mjomba, nahisi ni kama nywele zinanisimama hivi.
Eti nywele zinakusimama?
Eh, yani nahisi kama hisia ya uoga hivi, ni kama kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinatokea.
Ni sawa hizi nywele zako zikusimame.
Kwa nini?
Kwa sababu hiki kitabu ambacho unakisoma wewe si kitabu cha kawaida.
Si kitabu cha kawaida? Mbona mjomba, kama hiki ni kitabu tu, unamaanisha nini ukisema si cha kawaida?
Hiki kitabu si kitabu cha kawaida. Hiki ni kitabu cha kichawi. Kwanza, hii kitabu umekitoa wapi?
Hiki kitabu mimi nimekitoa njiani, nikahisi ni kama mwanafunzi amekidondosha kitoka shule, ndio nikasema acha nikichukue nije nijikibizi niondoe mawazo kukisoma.
Basi acha nikwambie, vyenye unavyokisoma hiki, vyenye unavyokiona na kukielewa, sivyo ambavyo hicho kinakuingia kwa akili. Maneno yaliyo hapa ndani hauwezi kuyaelewa, maana yameandikwa kwa lugha ya kichawi. Yataingia kwa akili yako kama elimu ya kichawi. Na ulikuwa umekisoma chote?
Nilikuwa nimekisoma, lakini ni kama bado kurasa moja peke yake nikimaliza kukisoma.
Mjomba, achana nacho hiki kitabu. Iendapo utasoma hata huo kurasa wa mwisho, tayari wewe utakuwa umekamilika kuwa mchawi.
Mjomba, kimetoweka.
Unaona? Si nimekwambia? Si kitabu cha kawaida.
Mjomba, makubwa haya sasa.
Ole wako. Kama ungekimaliza, wewe ungekuwa mchawi total.
Habari za saa hizi?
Mama mdogo, habari za saa hizi ni nzito.
Kama ni nzito, hata msiniambie. Nitazijua kesho. Mimi saa hii nimechoka sana. Tutaonana baadaye.
Mjomba, mimi nimekuita hapa.
Ehe.
Kisicho na budi hubidi.
Hivyo unamaanisha nini mjomba?
Mi naona tu ukubali kuwa mchawi.
Nini?
Kubali tu uwe mchawi.
Mjomba, unajisikiza kweli ukizungumza? Hivi mimi nikubali kuwa mchawi? Mjomba, ni mchezo. Mimi nimetegemea kabisa wewe tushirikiane mimi na wewe ili tuweze kupambana na hili shida. Leo hii unaanza kuongea, unatoa kauli ya kinyonge, mimi niwe mchawi.
Kwa sababu mjomba, ile karatasi moja ambayo imebaki ukiisoma, wewe utakuwa mchawi. Na ukiwa mchawi utakuwa umesaidia jamii nzima, kuliko sasa ukose kuwa mchawi, jamii nzima ipotee.
Sio kuwa nataka jamii nzima ipotee mjomba, naomba unielewe. Hawa ni mashetani, na siku zote shetani huwezi ukamwamini. Hivi una uhakika gani kwamba mimi nikiwa mchawi hatutaangamia? Mimi nahisi kwamba kuna jambo pia tunaweza tukalifanya na tukawashinda nguvu. Mjomba, usikubali unyonge. Mimi wewe sio mjomba ambaye namjua. Mjomba ambaye namjua ni mjomba ambaye mkakamavu, mjomba mwenye nguvu, mjomba ambaye hatishiki, mjomba ambaye akiamua lake ameamua. Hivi leo mjomba unatoa kauli ya kinyonge, tumekubali rahisi rahisi mimi niwe mchawi. Mjomba bana, mimi siwezi nikawa mchawi. Nafikiri hili swala nitaongea na mamdogo. Mamdogo labda anaweza kapata wazo labda. Lakini mimi siwezi nikawa mchawi. Mamdogo, vipi, ulikutaje huko?
Huko kuko salama, watu hawana neno.
Na ule mpango ulienda kutaje? Ulimpata yuko huko ama mambo ni mabaya?
Nilienda nikaenda kumpata yuko huko. Ni vile tu alipata simu ya dharura, ndiyo akaondoka bila kutuambia. Tuseme tu tatizo ilikuwa ni mawasiliano.
Afadhali huo ni mzigo mmoja tayari ambao tushautua kwenye kichwa chetu. Tubaki na haya mengine sasa.
Ehe, hapo kwa hayo mengine sasa. Niambie ni kitu gani kinaendelea, maana niliwapata wewe na mjomba wako mnashangaa shangaa hata sikuwaelewa.
Mamdogo, wewe si unajua vituko kwenye hii familia viishi.
Eh? Kuna yapi mageni?
Mamdogo, mimi nalazimishwa niwe mchawi.
Uwe mchawi?
Mamdogo, majini yanalazimisha mimi niwe mchawi. Tena sasa amekasirika sana na ametupatia siku ngapi? Siku 3. Sasa hii siku ya kwanza imeisha. Na pale ulipokuja ukatukuta tumeshangaa, mimi nilipata kitabu, lakini kusema kweli sijui hicho kitabu nilikipata wapi. Sasa mjomba alikuja akanikuta nasoma kile kitabu. Aliponiuliza nikamwambia nimekiokota. Lakini mjomba sasa akanishangaza. Akasema kile kitabu ni kitabu cha ushirikina, yaani ni kitabu cha uchawi. Na natakiwa kusoma kile kitabu kiishe ndo mimi nirithi uchawi.
Eh?
Acha nikushangaze sasa. Jana sasa.
Soma hiki kitabu, soma hiki kitabu, soma. Malizia kusoma kurasa ya mwisho. Hautaki? Soma,
Siwezi bwana.
soma,
Mimi sitaki bwana.
soma haraka, soma.
Mimi sisomi bwana, nisome niwe mchawi? Ah, mimi sisomi. Nitasoma, nitasoma. Jamani, si mambo ya kuongea jamani, lakini ni mambo tunafaa tuzungumze. Ai! Mjomba, kitabu.
Eti kitabu? Si kitabu kilienda?
Mjomba, kile kitabu kimenitokea tena. Tena sasa cha ajabu, nasikia sauti inanilazimisha nikisome, nimalize kusoma ile kurasa ya mwisho. Sasa nilipokataa, nikasikia nimetandikwa. Yaani nikasikia nimechapwa, nalazimishwa nikisome. Hata sasa nimetoka huko nimekiacha huko. Mjomba, ni sijui nifanye nini.
Sasa itakuwaje mjomba hii mambo? Kama kitabu kimerudi tena na kilikuwa kimetoweka.
Yaani sijui nipo mjomba, sijui tuchukue mkondo gani kabisa wa maisha. Yaani sijui tutatua tatizo lipi tuache lipi.
Sawa. Sasa saa hii wewe unakimbia huko tu umeenda wapi?
Yaani mjomba,
Afadhali turudi nyumbani, maana tayari kama kimekuja kiko hapa na umekiacha hapa. Twende nyumbani mjomba.
Mjomba, kukimbia mimi nimekimbia bakora. Pale nimechezea bakora.
Ni sawa, wewe twende nyumbani hiyo bakora.
Yaani kutokana na haya mambo yote sasa, mjomba amekata tamaa. Na huwezi amini, mjomba hata yeye sasa ananiambia eti nikubali.
Ukubali kuwa mchawi?
Eh, mjomba anasema nikubali.
Mimi nimekataa.
Mimi naamini pia mama mdogo, tukishirikiana tutapata suluhu. Hiyo ndio imani kubwa ambayo niko nayo. Tutapata suluhu.